Vifungo au vifungo ni neno linalotokana na kitendo cha kufungwa au kufunga. Kwa hiyo kifungo ni kifaa kinachotumika kufunga. Kwa hali ya kawaida, ukinunua nguo ambayo itakulazimu kuifungua ili uweze kuivaa na kuifunga ukishavaa, na kuifungua kipindi unavua ili uweze kuivua na kuifunga kipindi unahifadhi, lazima kiwepo kitu kinaitwa kifungo. Na vifungo vimetofautiana. Urahisi unaouona wa kufungua unategemeana na aina ya kifungo kilichofunga, kiwango cha kifungo kilichofunga, ubora wa kifungo kilichofunga unaambatana au ni sawasawa na muda na masumbufu utakayopata katika kufungua. Kuna vifungo vingine vya hali ya kawaida una uwezo wa kugusa hivi ukafungua, amen. Lakini kuna vifungo vinakulazimu utumie nguvu kuvifungua. Na katika ulimwengu wa roho kuna vifungo ambavyo huwa vimefungwa, na vifungo hivi vina tabia ya kulegezwa na kukazwa. Unapoona unamwombea mtu leo analipuka, kesho analipuka, kesho kutwa analipuka, maanake ni kwamba kuna kiwango cha kifungo ambacho ni kizito. Kwa hiyo pale unapoomba unakuwa unalegeza kifungo na kuondoa wafungaji. Kila kifungo kina mfungaji na mfungwaji. Hauwezi ukafunga kama hayupo mfungaji. Sasa pale unapokuwa unafungua na mfungaji yuko jirani, lazima uelewe hicho kitu. Watu wengi wanashindwa kufunguliwa kwa sababu hawajui kanuni za kudili na kifungo kipindi kinafunguliwa, kwa sababu kipindi kinafunguliwa mfungaji yupo ametulia. Ndiyo maana wanasema pepo amtokapo mtu huwa anazurura zurura akisubiri. Maanake ni kwamba aliyetumwa kufunga ametolewa. Anapotolewa anakaa pembeni, anasubiri. Ukikosea aweze kuita wengine saba waje wafunge. Vifungo vinakuwa vizito. Ni jambo la hatari sana ya kwamba tatizo uliloombewa kwa nguvu zote likaisha, ukaasi. Baada ya kuasi, akaja mfungaji na kamba zingine mpya akabana. Akishabana, kazi ya kukufungua sio kazi ndogo. Vifungo vinapokuwa vinaregezwa, unatakiwa ukae katika mfumo ambao utatengeneza mazingira ya kusababisha mfungaji asipate upenyo kurudi kukaza kifungo. Sasa wengine unafungua anaruhusu wanakaza, unafungua anaruhusu wanakaza, ndio shida inayotokea. Vifungo vizito.